Benjamin William Mkapa pale ambapo wanakwambia Lupaso wenyewe hachomoki mtu. Al Masry wanakaribishwa nyumbani hapa, lakini wao wenyewe katika peji zao wanakwambia wamewamisi sana marafiki zao, yani Young Africans. Na ukiangalia kauli za CEO wenyewe anakwambia asiyehusika na Simba asisogeze pua yake hapa, kwa sababu mambo yatakuwa mengi kweli kweli. Tuangazie hayo, tuangazie na mchezo jinsi utakavyokuwa pamoja na mambo ambayo yanaendelea katika upande mzima wa hamasa.
Kauli za watu wa Simba wana haki nazo kwa sababu mchezo wanahisia nao, ni mchezo wa kimkakati. Hili ni taifa, lazima likae kimkakati, lazima likae kiushindi. I second them. Lakini Al Masry ni wana nafasi za kuwepo kama wageni, wana siti zao, wana jukwaa lao, watapewa nafasi zao kama ni 1000, 200, kama ni 300,000, watakubaliana wao kwa sababu lazima mkubaliane.
Yes.
Then Yanga wakaingia kwa kwenda kukaa na Al Masry. Kwangu, excuse me, kama Justin Kessy siwezi fanya hivyo kwa sababu mimi ni mdau wa soka wa Tanzania. So naweza nikakaa sehemu ya waandishi au wageni waalikwa, nikakaa nikatazama mpira ili baadaye nitoe maoni yangu vizuri, and I will be there. I promise you. Nadhani watakuwa kuwepo Benjamin, wataenjoy. Ukija kwenye uhalisia wenyewe ni mchezo ambao utakuwa na kiushindani.
Ndio.
Kauli zilizosemwa nadhani nishazijibu.
Yes, ndio.
Tunataka tuone matokeo chanya kwa sababu tuna kila hali ya kucement nafasi nne tulizonazo kushiriki kimataifa. Sio nzuri kuishiashia hapa robo.
Ndio.
Ili kesho mwakani tuone klabu bingwa mbili tena na shirikisho mbili. Lazima tucement hilo eneo. Tukifika nusu finali, finali itakuwa nzuri, itaonekana sasa tumekuwa kweli, sio kwa kubahatisha, kwa sababu 2023, 22, 23 Yanga wamefanya hivyo dhidi ya USM Alger, nadhani Nabi, si ndio?
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Tukatoa pale top scorer Fiston Kalala Mayele, tukaingiza wachezaji kama watatu kwenye kikosi cha shirikisho, si ndio? Yanga walitoa, lakini Yanga walitoa kipa bora wa shirikisho Diarra, alienda kugombania tuzo ya kipa bora tano bora Afrika, kocha bora Nabi aliingia tano bora, Yanga waliingia tano bora ya klabu bora Afrika. Kwa vitu kama hivyo nataka viendelee ili tuendelee kucement kwamba sisi kweli ligi yetu ni namba 4 kwa ubora na tunapanda kwenye zile chati, si ndio?
Ndio.
Hivyo nadhani ndio vitu ambavyo navitaraji zaidi. So far naamini Simba wanauhitaji mchezo zaidi na watakia kila laheri, na naamini kupata goli moja half time ndio afya ya mchezo huu.
Kupata goli moja
Kupata goli moja ndani ya dakika 45 za awali ndio afya ya mchezo huu.
45 zile za mwanzo. Okay.
Kwa nini afya ya mchezo huu? Mchezo wa miguu tunu na mfuatiliaji wa hizi media
Ndio.
unagawanyika mara nne. Dakika 15 za mwanzo wa mchezo, dakika 15 kabla ya half time, dakika 15 baada ya kurejea second half, dakika 15 kabla ya kumaliza mchezo.
Yes.
Na wapa homework ndogo kwa faida. Hao waliokuwa wakifanya hivyo makocha wetu hapa Tanzania ni wawili tu. Patrick Aussems Uchebe, Yanga ya, I mean, Simba alikuwa akikukamata klabu bingwa. Yaani akikukosa mwanzoni,
Mwishoni anaku
yani lazima kufanya jambo la maana. Kwa hiyo dakika 15 za kwanza, 15 kabla ya half time, 15 baada ya half time na 15 mwishoni.
na 15 kabla ya
Lakini Nabi alikuwa anakufunga kabla ya half time na mwishoni lazima kuadhibu goli nyingi. Tulikuwa tunaona hayo week in, week out.
yes.
Sawa eh? Kwa hao ndio makocha wa kisasa na ndio mpira unataka hivyo science yake ulimwenguni.
Ulimwenguni.
So Waarabu kwenye science ya mpira wako kisasa zaidi, wamepiga hatua. Nadhani hata makocha wao tunawatumia sana hapa. So kocha Fadlu sio kwamba hajafanya kazi Uarabuni.
Yes.
Amekuwa assistant nadhani Raja kama nakosea. So anajua hiyo mbinu, anafahamu nidhamu ya wale Waarabu, watayatumia hayo mafungu manne, 15 za awali, 15 kabla half time, 15 baada ya second half na 15 mwisho.
Ndio. Na 15 baada na kabla ya mpira kuisha.
Sawa? Kwa atayatumia vizuri, atawaadhibu kipindi hiko ambacho wao wamejimakinisha, ndio wao waadhibu. We good?
We good.
Sasa dakika hizo ukiza 15 kabla half time, 15 second half, 15 mwisho ni 60.
Naam.
Zinabakia dakika 30. Dakika 30 hizi Mwarabu anajidondosha
Kwa kuna dakika zao maalum kwa ajili ya kudondosha tu.
30. Yaani atajilinda, anajua energy yako mpaka dakika 18 itakaa kawaida.
Anajidondosha dondosha, anajua utachangamka dakika 30. Anakukaba, anaenda kupumzika. Anarudi ana nguvu, ujue kapumzika dakika 15. Anatumia nguvu mpaka dakika ya 60, 62.
Wanakuacha kidogo.
Anajidondosha dondosha, dakika ya 70 anaamka tena. Anatumia nguvu. Kwa hiyo hapo hapo ndio anapotakiwa kocha Fadlu na watu wake waongee maneno mengi yenye tija, na naamini Simba Mwenyezi Mungu inshallah mpaka nitakuwa na interview kabambe zisizopungua 3 tofauti tofauti, ili nipunguzwe kutokwa na jasho, kuna kuwaga na joto sana.
Hatari.
Costa zidisha dakika 10 kwa interview moja, kwa sababu last time nimeenda Benjamin mechi ya Yanga dhidi ya Mazembe, interview ilikuwa dakika 63, lisali moja, na nikasema mmetumwa.
Moja. Walivyokamua mpaka damu.
Yaani Benjamin yenyewe nimelipia dakika 90 sijatoka jasho.
Ila 60 tu.
63 kwenye Mike 58 milioni 5 na 60 hapana.
Haki ya Mungu.
So nitafanya dakika 10 10 mara 3 kwa sababu ili niongelee vitu vitatu tofauti.
Okay. Hiyo ni ofa kwa waandishi watakaokuwepo hapo Mkapa.
Interview kwa mjigawe. Mkisimama ukiweza kuvumilia, lakini nitazigawa mara tatu na mimi nimeze mate. Ya kwanza nitazungumzia approach nzima ya mchezo, maandalizi, usikivu wa mashabiki kujaa Benjamin, tija ya kufunguliwa uwanja wetu, kweli marekebisho yameendaje, ustaarabu, kwa sababu mara ya mwisho tulifungiwa na kulikuwa na fujo kwa ustaarabu wa mashabiki, usikivu wa mashabiki, maandalizi ya mchezo, maandalizi ya benchi la ufundi, wachezaji maelekezo yake, tumeupokeaje mchezo na tumekuwa vipi kimataifa. Hiyo itakuwa hatua yangu ya kwanza. Hiyo inaitwa football therapy economy. Najaribu kuendelea kutoa hizi data. Alafu interview ameanza tena, tunatafuta Kiarabu sasa hivi.
Alafu kizungu kinakuwa kingi. Pote. Kiarabu.
Interview ya pili nitaongelea performance na matokeo atakayoyapata Simba kiujumla kawaida. Ya tatu nitatoa sifa moja moja ya wachezaji ambao wataperform kwenye huo mchezo, watakaofanya vizuri na watakaofanya vibaya. So nadhani hiyo ndo ahadi yangu. Anzo kitambo Ben TV, tuweze kusupport hawa vijana, tu subscribe channel zao, tuweze kukua wote kwa pamoja, kwa sababu wanachokitafuta hiki ili wewe upate tiba.
Wenyewe.
Wanavyomtafuta Justin Kessy sio easy. Hawa mabwana wanatumia gharama zao hizi, wanaupload, wanatumia nauli, wanatakiwa walipwe posho, wanatakiwa wale hapa, wanakuja watoka saa 5 wananisubiri mpaka sasa hivi saa 8. Mimi hapa nilipo na majukumu yangu mjini FM, natakiwa niandae show yangu, niingie masaa 3. Kwa vitu kama hivyo tujaribu kusupport, twende kwenye Instagram zao tuwafuate hawa vijana DM, tuwasupport, wanahitaji kuishi.
Yes.
Wewe una enjoy hapo na maisha yako, umekaa ofisini au uko nyumbani wapi, twende DM, twende kwa Justin Kessy TZ, twende kwa Tunu, twende kwa Matole kama kubwa kuliko, twende ule.
Benjamin William Mkapa pale ambapo wanakwambia Lupaso wenyewe hachomoki mtu. Al Masry wanakaribishwa nyumbani hapa, lakini wao wenyewe katika peji zao wanakwambia wamewamisi sana marafiki zao, yani Young Africans. Na ukiangalia kauli za CEO wenyewe anakwambia asiyehusika na Simba asisogeze pua yake hapa, kwa sababu mambo yatakuwa mengi kweli kweli. Tuangazie hayo, tuangazie na mchezo jinsi utakavyokuwa pamoja na mambo ambayo yanaendelea katika upande mzima wa hamasa.
Kauli za watu wa Simba wana haki nazo, kwa sababu mchezo wanahisia nao, ni mchezo wa kimkakati. Hili ni taifa, lazima likae kimkakati, lazima likae kiushindi. I second them. Lakini Al Masry ni wana nafasi za kuwepo kama wageni, wana siti zao, wana jukwaa lao, watapewa nafasi zao kama ni 1000, 200, kama ni 300,000, watakubaliana wao, kwa sababu lazima mkubaliane. Then Yanga wakaingia kwa kwenda kukaa na Al Masry. Kwangu, excuse me, kama Justin Kessy siwezi fanya hivyo kwa sababu mimi ni mdau wa soka wa Tanzania. So naweza nikakaa sehemu ya waandishi au wageni waalikwa, nikakaa nikatazama mpira ili baadaye nitoe maoni yangu vizuri, and I will be there. I promise you. Nadhani watakuwa kuwepo Benjamin, wataenjoy.